Naitwa Yuri Onesphore Matei, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Maonyesho haya tangu yameanza tarehe 28 mwezi uliopita mpaka hivi leo na uzinduzi rasmi uliofanywa na makamu wa rais tarehe 1, mpaka sasa tunakwenda vizuri sana. Sisi jeshi la polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano na asasi nyingine za kiusalama. Tuna vyombo vingine vya haki jinai tunashirikiana navyo, lakini pia tuna wananchi wenyewe, wafanyabiashara wenyewe tunashirikiana nao, na wao kila mtu unayemwona kwenye kibanda na yeye ana ulinzi ambao ameuweka kwenye kibanda chake. Kwa hiyo niwatake tu wana Mbeya na Watanzania wanaokuja kwenye maonyesho haya wasije wakafikiria kwamba hapa labda nisipomuona polisi naweza nikaingia tu nikakwapua kitu nikaiba. Kila kibanda unachokiona kina askari yuko pale. Askari aliyoko pale yuko kiraia, humuoni kwa sababu kila mwenye kibanda ameweka ulinzi wake. Kwa hiyo niseme hapa ni salama sana. Na tangu tumeanza tarehe 28 mpaka hivi leo tarehe 1 akazindua Mheshimiwa Makamu wa Rais, akaja na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana, mpaka hivi leo unavyoona tarehe 4 bado tuko salama na usalama unaendelea kushamiri, na tayari tunao askari kutoka Jeshi la Magereza, tuna askari kutoka JKT ambao unawaona magetini, tuna askari wa polisi wa idara zote wako hapa, traffic unaona wana control magari, wa field force wanazunguka kuangalia ni wapi kuna fujo kubwa, askari wa kawaida wako katika patrol ambazo tunafanya mchana na usiku kuhakikisha kwamba amani na utulivu unashamiri. Kwa hiyo ni watoeni mashaka kabisa, hakuna shida yote ya usalama kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Tumekwenda vizuri kwa kushirikiana na serikali ya mkoa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Juma Zuberi Homera pamoja na ile timu ya kamati ya usalama ya mkoa kwa ujumla wake, wote kwa pamoja, hakuna la polisi wala la nini, lote likitokea la usalama kila mtu anahusika. Mimi hapa nipo tu ni kama vile ni mjumbe kwenye kale kamati ka kusimamia ule usalama. Kwa hiyo tunachezesha huu mchezo kuhakikisha kwamba limetokea la uhamiaji tunamwambia, limetokea fire tunamwambia, wote tuko pamoja humu uwanjani, tunamwambia magereza, tunamwambia JKT, wenzetu wa idara ya usalama wa taifa wamo, askari polisi wako wa CID, wako wa idara ya intelligence ambao hawavai uniform za kipolisi lakini wapo katika kuhakikisha kwamba amani na utulivu unashamiri. Kwa hiyo mimi niwatoeni wasiwasi ndugu zanguni, niwaambie amani inaendelea, na niombe tu pale popote unakoona kwamba kuna kiashiria cha kuonekana kuna mwizi, mtu ambaye sio mtu msalama na nini na nini, toeni taarifa kwa askari yoyote aliyoko karibu, naye atatuambia. Lakini pia tumeelekeza na kutoa namba zetu za polisi kwa kila mtu, usipate shida kwa sababu sasa hivi simu iko kiganjani na mawasiliano yako kiganjani. Namba ya kamanda wa polisi wa mkoa huu 0715 009931 inapatikana mchana na usiku. Una shida yoyote julisha. Namba ya mkuu wa polisi wa wilaya hii ambaye saa zote yuko barabarani 0659 888 065. Muda wote piga tu, kuna kibaka kuna nini, anamshughulikia. Mkuu wa upelelezi wa mkoa huu ambaye na yeye yupo saa zote katika maeneo haya 0658 37 60 52. Muda wote yuko live. Kwa hiyo ni watoeni mashaka ndugu zangu, tumejiandaa sana kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuja kwetu kuhitimisha mambo haya, lakini pia tutakuwa na ziara na yeye kwenye eneo letu kuanzia hiyo kesho tarehe 5, 6, 7, 8, siku nne zote tutakuwa naye kwenye maeneo haya. Huku barabarani tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba magari yote tunayacontrol wakati wa movement za Mheshimiwa Rais, kusiwepo na uvunjifu wa amani. Niwaombeni wananchi, mkiwaambiwa subirini pembeni, kaeni pembeni, mpitishe magari haya ya viongozi yanapopita, baadaye rudi barabarani taratibu. Na wale ambao wanategemea hizi beria za kuvuka kwa miguu, niwaombe ikishafika pia jioni saa 12 jioni wavuke kwa tahadhari, kwa sababu kuna wananchi ambao wanajua wanaweza wakavuka hata jioni magari yanawaona. Wakati mwingine jioni magari hayawaoni. Zile pedestrian crossing zile zinafanya kazi vizuri sana mchana. Usiku kama hakuna mtu wa kuvusha pale, angalia kushoto, angalia kulia, angalia tena kushoto. Ukiona ni salama vuka, msijivukie tu random. Huu mji sasa hivi umejaa watu wengi. Lakini nashukuru sana pia Mheshimiwa Rais kwa kuleta maonyesho Mbeya, kwa sababu sasa hivi mahoteli yote yanaoperate yamejaa. Kwa hiyo watu wanafanya biashara, kwa hiyo uchumi wa Mbeya unaenda kukua na watu nao wanafurahia, na tunashukuru sana sababu nimejaribu kuangalia, na mimi nilikuwa na wageni nafuatilia vyumba wananiambia vimejaa, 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 tunaona ni boost. Lakini sambamba na hilo, wananchi tumeshashauriwa pia na tunaelekezwa tuingie humu ndani tukaangalie fursa sasa, kwa sababu sasa kule ndio kuna fursa za kilimo, za mifugo, za kujipatia ni kipato, zimo humu ndani. Pia tusikae tu hivi tukienda kule. Mimi naamini watu wakifanya kazi wakapata kipato, hata mimi kama polisi kazi yangu itapungua, kwa sababu kila mtu atakuwa na shughuli yake ya kufanya, au sio? Ni wasii. Lakini nawashukuru pia wanaotumia vyombo vya moto kama hizi bajaji hapa mjini ziko nyingi sana, waende taratibu, kwa sababu huu mji umeshakuwa na watu wengi, twende taratibu. Ile spidi ya haraka kubwa sana na waombeni tuiavoid sana ile, kwa sababu unaweza ukasababisha ajali.